Miongoni mwa dalili ya hatari kwa watoto wachanga ni kupata manjano, na hii pia inaweza kusababisha vifo kwa watoto wachanga, lakini pia ulemavu wakiwa ukubwani kutokana na athari zitokanazo na ugonjwa wa manjano. Leo jamii na mama kwa ujumla mtaenda kujifunza maana halisi ya manjano, sababu zinaweza kupelekea manjano, lakini pia dalili za mtoto mwenye manjano. Na itakusaidia mama kumlinda mtoto wako dhidi ya kifo cha mapema zaidi au athari zitokanazo na ugonjwa wa manjano hapo baadaye. Maana halisi ya manjano. Manjano ni uvunjifu wa seli nyekundu za damu ambayo mtoto nje ataonyesha rangi ya njano kwenye ngozi yake na kiini cheupe cha macho. Na kama itafanikiwa kuwa nyingi zaidi, basi itazidi hadi kwenye ulimi, utaona mtoto ulimi wake unakuwa ni wa njano. Na hii inatokana na uvunjifu wa seli nyekundu za damu ambazo kama zitashindwa kutolewa nje na kubaki nyingi kwenye mfumo wa damu, unaweza kupelekea mtoto akapata rangi ya njano kwenye ngozi na kiini cheupe cha macho. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo vinaweza kupelekea mtoto akapata manjano. Nafikiri ndio sababu kubwa ambao wengi mnajiuliza kwa nini mtoto apata manjano, au kwa sababu gani mtoto amepata manjano, au kwa nini mtoto wangu nilipoteza kipindi kilichopita kwa sababu ya manjano. Je, ipi ni sababu ya mtoto kupata manjano? Sababu ya kwanza ambayo inaweza kupelekea mtoto kupata manjano ni sababu ya maziwa, ambapo mama kama atakuwa na maziwa machache au atakuwa hayatoki siku chache baada ya kujifungua. Lakini pia kama mtoto atakutana na changamoto ya uzazi, maana mtoto yeye atashindwa kunyonya kwa sababu ya afya yake, au daktari amekuzuia mama usinyonyeshe kwa sababu ya afya ya mtoto. Pia sababu ya pili ambayo inaweza kupelekea mtoto kupata manjano ni ini. Ini kushindwa kufanya kazi ipasavyo baada ya mtoto kuzaliwa. Inawezekana mtoto kama amefikisha miezi 9 au mtoto akiwa na chini ya miezi 9, kwa ini lake inakuwa bado halijawa na uwezo wa kuweza kuchuja sumu. Lakini pia sababu ya tatu ni kuwa na rhesus negative kwa mama, ambayo inaweza kupelekea mtoto kupata pia athari zitokanazo na rhesus hizo kwenda kwa mtoto kupata manjano. Kwa hiyo jukumu kubwa hapa ni kuhakikisha mama unajua kundi lako la damu, pia kujua rhesus. Hapa tunapozungumzia rhesus tunazungumzia masuala ya negative na positive kwenye damu. Kwa maana kama mama atakuwa na rhesus negative, kwa hiyo ni hatari kwako, lakini pia hatari kwa mtoto dhidi ya kupata ugonjwa wa manjano. Lakini pia upungufu wa damu ambao unaweza kutokana na mama, kama atakuwa na damu chache pia inaweza kumwathiri mtoto aliyekuwa tumboni au wakati wa kujifungua. Lakini pia kwa mtoto ambaye atakuwa na sickle cell pia anaweza akapata magonjwa mengi ikiwemo manjano. Lakini pia mtoto mwenye maambukizi pia anaweza ikawa sababu ya kupata manjano. Maambukizi hayo yanatokana na mama mwenyewe wakati wa ujauzito alikuwa anaumwa mara kwa mara na kutochukua hatua, au chupa yako imepasuka imezidi masaa 18. Rejea video iliyopita kuhusiana na chupa kupasuka na athari zake. Lakini pia kama mama utakuwa umejifungua afu ukawa sio msafi, yani mazingira yako sio rafiki na kupelekea mtoto kupata maambukizi kwenye mfumo wa damu, pia inaweza kusababisha mtoto kupata manjano. Sasa utajuaje mtoto wako mwenye manjano? Moja ya hatari kubwa ambayo nimekumbana nayo ni watoto wengi mwaka jana katika hospitali yetu kupata manjano, na hii imekuwa ni ugonjwa wa kwanza mwaka jana katika hospitali yetu mtoto kuwa wengi kulazwa na manjano. Na pia nilikutana na mtoto mmoja sokoni ambaye mama alikuwa hajui kwamba mtoto wake na manjano, akiamini kwamba yeye ni mweupe na mwenzake ni mweupe, basi mtoto ni mweupe, lakini pia kumbe mtoto alikuwa na manjano ndani yake. Sasa zifuatazo ni dalili ambazo ukiziona ujue mtoto wako na manjano na ni mapema zaidi kumwaisha kwenda hospitali. Moja, kuonyesha rangi ya njano kwenye ngozi, lakini kiini cheupe cha macho ambacho mtoto anaonyesha rangi ya njano kwenye ngozi yake. Kwa hiyo cha kufanya ni kumchukua mtoto akumwaisha hospitali. Lakini pia njano kwenye ulimi na chini ya ulimi. Kwa hiyo ukiona ulimi wa mtoto ni wa njano, basi fanya maamuzi ya kuchukua na kumwaisha hospitalini. Lakini mtoto mwenye manjano atakuwa anaonekana kuchoka sana, kulegea na kulala muda mrefu. Kwa hiyo ukiona mtoto wako analala muda mrefu, analegea na kuchoka sana, ujue mtoto wako na ishara zote za kuwa na manjano. Kwa hiyo kwanza utaanza kuona rangi ya njano, lakini pili utaanza kuona anaanza kuchoka, kulegea na kulala muda mrefu. Lakini pia mtoto mwenye manjano huwa akilia anakuwa na sauti kavu. Sauti yake inakuwa kavu sana tofauti na watoto wengine. Ukilaza watoto wanne watano hapo waliozaliwa leo au siku mbili tatu ambao hawana manjano na mtoto wako mwenye manjano akilia hapo utamsikia sauti yake inakuwa kavu, alafu inakuwa ya juu zaidi kuliko wengine. Mtoto atakosa hamu ya kula na kulala. Kwa maana mtoto apoteza hamu ya kula na atakuwa analala muda mrefu. Asilimia 60 ya watoto wanaozaliwa wakiwa wamefikisha miezi 9 huwa wanapata manjano, lakini pia asilimia 80 ya watoto ambao hajafikisha miezi 9 na amezaliwa Huwa na hatari kubwa kupata manjano. Kwa hiyo mama, kama leo mtakuwa mmejifungua watoto 10, kwa watoto 6 wanaweza wakawa wamepata manjano bila mama kujua au wanaweza kutambulika. Lakini pia watoto 8 kati ya 10 ambao wamezaliwa njiti au hawajafikisha miezi 9 wana hatari kubwa kupata manjano. Hapa jukumu la kufahamu ni kuwa mama unatakiwa uweze kutambua manjano mapema zaidi kabla ya kufikia kiwango kikubwa na kuleta athari kwa mtoto. Unawezaje kutambua mtoto mwenye manjano ukiwa nyumbani? Kwanza mama utamshika mtoto kwenye paji la uso kwa kumkandamiza na vidole viwili au vitatu au kimoja kama utaweza, ambacho utamkandamiza kwenye paji la uso alafu utaachia. Sehemu ulioshika na kuachia, ukikuta imebadilika rangi imekuwa njano, ujue mtoto wako ameanza kujitokeza na rangi ya manjano. Utashika kwenye paji la uso, kwenye mashavu, kwenye kifua, kwenye mikono, kwenye viganja vya mikono, lakini pia kwenye soli za miguu, tumbo, mgongo, mapaja. Lakini angalizo, usifanye wakati wa usiku kwa kutumia mwanga wa umeme. Hii inafanyika wakati wa asubuhi na mchana na jioni kwenye mwanga halisi, mwanga wa jua. Hii itakusaidia kutambua manjano na kuweza kutambua mtoto mwenye manjano ili kumepusha na vifo, lakini pia kumepusha na athari zitokanazo na manjano. Endelea kufuatilia chaneli hii kwa afya ya mama na mtoto, lakini pia afya kwa ujumla.